Yes, shalom. Mungu akubariki sana. Hii naomba nizungumze tena na wanandoa, na nimeamua kuzungumza tena kutokana na posti niliyo ituma kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na TikTok, nikieleza kwa habari ya namna ambavyo wanandoa wanaweza wakawa wametengana bila wao wenyewe kujua. Maandiko yanatuambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini Biblia nyingine, hilo neno mwanadamu, Biblia inasema alichokiunganisha mwanadamu, alichokiunganisha Mungu, kitu chochote kisikitenganishe. Watu wa Mungu, nimesema kama uko kwenye ndoa leo, maanake unasema nina ndoa, nimefunga ndoa na mke wangu, nimefunga ndoa na mume wangu, lakini mume wangu anaishi mbali na mimi, mke wangu anaishi mbali na mimi. Nimesema hilo jambo ni jambo la kiroho, ni tatizo la kiroho ambalo watu wengi hawataki kuliaddress kwa namna ya kiroho. Watu wa Mungu, kitu chochote kile kitakachokutenga na mume wako au na mke wako, hiyo ni shida ya kiroho kubwa sana. Shetani ana namna, ana njia nyingi za kuoperate, ana njia nyingi za kufanya kazi, ambapo watu wengi hawataki kuangalia hizo njia zake. Wakati mwingine hizo njia kwa sababu ni za ujanja, watu wengi wanaziaccept tu, wanaona kama ni kawaida. Watu wa Mungu, kama kutafuta pesa, manake mume wako ameenda kutafuta pesa, anaishi mbali na wewe, ni shida ya kiroho. Kama kazi itakutenga na mume wako, itakutenga na mke wako, ni shida ya kiroho. Chochote kile, nataka uchukulie jambo hili na usione ni kawaida. Chochote kile kitakachokutenga na mume wako, mke wako, ni shida ya kiroho. Kama mnaishi pamoja, yeye analala chumba chake na wewe unalala chumba chako, ni shida ya kiroho. Ni tatizo la kiroho lipo ambalo wakati mwingine shetani anaweza akaona kabisa kwamba kama mngekuwa pamoja, mkashirikiana kwa pamoja, kusudi la hiyo ndoa, mafanikio ya hayo ndoa, kusudi la Mungu lingetimia. Sasa anachokifanya anawaseparate kwa njia ya kazi, anawaseparate kwa njia ya biashara, anawaseparate kwa njia ya kutafuta pesa. Nyie mnafikiri tu ni kawaida, baba asipoenda kutafuta pesa tutakula nini? Sasa watu wa Mungu tujiulize, sasa mlioana kwa ajili ya nini? Mlioana kwa ajili ya nini? Watu wote watakao accept kwamba ni sawa aende akatafute kazi, aende akatafute pesa, aende akatafute nini, hawaelewi kwamba lengo la kuoana ni ili msaidiane kwa pamoja, mjenge lile kusudi lifike sehemu fulani. Kuna kusudi ya hiyo ndoa, kuna kusudi ya nyie kukutana, kuna kusudi la nyie kuanza kuishi pamoja. Nyie kuishi pamoja, kuna kitu mnapaswa mkijenge, mkitengeneze pamoja. Wakati mwingine shetani anaweza katia akaleta mbinu hizi. Kama pia uko kwenye ndoa, nisikilize, kama uko kwenye ndoa, mume wako ana mambo yake na wewe una mambo yako, yeye ana vitu vyake vya siri anavifanya na wewe una vitu vya siri unavifanya. Hilo ni tatizo la kiroho, ni kitu kinajaribu kuondoa ile unity ndani yenu, ule umoja ndani yenu. Kama hautaliaddress ni shida. Ni shida kubwa sana ya kiroho ambayo ina cost, inasumbua wanandoa wengi sana. Hakuna kitu shetani anakichukia kama ile unity. Walipo wawili watatu wamepatana jambo lolote lile kwa ajili yangu, mimi nitakuwa katikati yao. Wamepatana kuwa pamoja, kufanya vitu kwa pamoja, kwenda kwa pamoja, ile unity inakuwepo. Hizo pesa ambazo mume wako anaenda kuzitafuta, mngekaa sehemu moja, mkaleta mawazo pamoja, mkazitafuta pamoja, ndio kazi ya ndoa. Hiyo kazi anayokwenda kufanya mbali, mume yuko Mbeya, wewe uko Dar es Salaam, wewe uko Arusha. Ni kitu watu wa Mungu nimesema, kama pesa itakutenganisha na mume wako au mke wako, that is a big problem. That is a spiritual problem. The way roho zina operate kwa siri kubwa sana. Ifike mahali watu wa Mungu tuaddress hivi vitu vya kiroho kwa namna mtazamo wa kiroho.
Tukivichukulia tu kwa namna ya kawaida, kuna shida kubwa sana. Makusudi ya Mungu mengi kwenye ndoa nyingi hayatatimia. Nimesema ni address tena jambo hili kwa sababu nimeona baada ya kushare watu wengi walikuja sana wakiniambia, mtumishi, ulichokizungumza ni kweli. Mtumishi, mume wangu anaishi mbali. Mtumishi, naishi mbali na mume wangu. Hatuishii hapo kwenye ndoa tu, watu wa Mungu. Watu wengi, singles wengi wametenganishwa na wale watu wao ambao wanapaswa kuwaoa au kuolewa nao. Nirudie tena, singles wengi, wanawake wengi ambao ni single wamewekwa mbali na wale watu wao wa kuwaoa. Wanaume wengi pia ambao ni single wamewekwa mbali na wale watu wao wanaopaswa kuwaoa. Kwa sababu shetani anajua akiwasogeza karibu, akileta watu karibu, anajua kitakachotokea, kwa hiyo atawaweka mbali. This is a spiritual problems. Ndiyo maana watu wa Mungu, nataka kila mmoja asevu hii tarehe 4 ya mwezi wa 7 kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri hapa Dar es Salaam. Ni siku ya tarehe 7, ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 7, ni siku ya Ijumaa. Jumamosi itakuwa ni mapumziko, Jumapili itakuwa ni siku ya mapumziko, Jumatatu itakuwa ni Sabasaba. Hiyo siku ya Ijumaa tuliitenga maalum, tukasema ni mkesha wa majibu. Niombe yoyote yule anayeweza kuja kwenye huu mkesha, njoo. Kuna matatizo ya kiroho mengi sana tutayaondoa kwenye maisha yako. Huu mkesha utafanyika siku ya tarehe 4 mwezi wa 7, mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Nikasema wale watu wa nje ya Dar es Salaam, tumetoa muda wa kutosha, ujiandae. Andaa siku yako moja, watu wa Mungu, njoo shughulika na yale matatizo yako ya kiroho. Njoo tuombe, haya matatizo yanaweza kaondoka. Nikasema pia singles, nisikilizeni. Nimesema kama hauko kwenye ndoa, kuna pete ambazo nimekuwa nikiziombea. Hizi pete nilipewa mafunuo na Mungu. Nitakuvalisha hii pete, nuksi zote zitaondoka, mabalaa yataondoka. I wish kuna mvuto utaupata. Yaani kuna watu sasa wataanza kuja kwako. Kwa hiyo kama uko nje ya Dar es Salaam, nilisema umejiandaa kuja kwenye huu mkesha, niandikie message, niambie Bishop, mimi tarehe 4 ya mwezi wa 7 ninatokea mkoa fulani, nitakuja kwenye mkesha, ili niwe na listi kamili ya watu wanaokuja. Wengine wote wa Dar es Salaam ni free kabisa, hakuna kiingilio chochote kile. Watu wa Mungu, njooni tukesha kwenye maombi tarehe 4 mwezi wa 7. Narudia tena, tarehe 4 mwezi wa 7, siku ya Ijumaa, tutakuwa na mkesha mkubwa sana hapa Dar es Salaam kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Usikose hii ibada, ni ya muhimu sana. Kama unatoka nje ya Dar es Salaam, niandikie message kwa WhatsApp namba 0768 20 58 71. Mungu akubariki sana. Nimesema ni share tena na hii ikusaidie, nisaidie kushare. Kila atakayeona ujumbe huu nisaidie kushare. Shalom. Mungu aubariki kila mkono utakao share. Shalom.